Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yeah, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye Mbengo TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Mziwa Wise. Mziwanda mwana nyota, yule girl from Tanzania, siku hizi wananiita Mkemia. Yes. Ni mkemia mkuu bwana, mtoto wa Uswahilini. Yeah. Leo bwana nimemtembelea ndugu yangu, moja kati ya mwanamuziki ambaye kiukweli amekuwa na watu wengi ambao wanamsupport hususan wadada. Sasa sijui kwa nini wadada wengi wamekuwa wakimpenda huyu kaka. Mimi nataka kufahamu mzee, inakuwaje kwanza?
Poa poa, inakuwaje mzee?
Kama kawa harakati.
Safi. Kama kawaida mdai.
Naona macheni cheni mengi mzee.
Ah, unyama si unajua.
Maisha yamekunyokea.
Hamna, ila umaridadi unaficha umaskini. So mimi nakwambia ukweli, ukiwa msafi kidogo vitu vingine vinakuwa vionekana.
Ah, usitudanganye bwana. Kheri yenyewe inakuja bwana.
Eh, kabisa.
Shingapi hiyo kwenye shingo hapo mzee?
Ah, mimi sio mtu wa kuzungumza hivyo vitu.
Uongeagi. Sio shida zako hizo mzee.
Mimi nanunua na vaa.
Sio shida zako hizo.
Lakini sinunui kitu cha bei rahisi, lakini
Unawachukuliaje wale watu ambao wananuaga madini ama mtu ananunua kitu afu anataja au mimi nimechukua? Wewe unawachukuliaje watu wa hivyo? Wazungumzaji yani.
ni kawaida, unajua kila mtu na hulka yake. Kila mtu na hulka yake. Kila mtu ana kitu ambacho amependa, lakini pia kila mtu ana sehemu yake anapotokea.
Ndio.
Kuna sehemu zingine, kuna miji mingine au nchi zingine ni kawaida kujiproud na vitu kama hivyo, so ipo hivyo.
Kwa huku Tanzania ni tunasema ni mikoa.
Mikoa.
Kuna watu wanatokea nani huko lazima useme.
Lazima.
Sawa, Bomba ni moja kati ya ngoma ambayo of course imefanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia mtaani watu wameitika sana na wameipokea vizuri. Ukiwa kama msanii sasa hivi unaelekea watu wanakuwa wanakusupport, wanapenda mziki mzuri ambao wao unaufanya. Unalichukuliaje hii kwanza Bomba kufanya vizuri lakini watu ambao wamekupokea?
Kwanza ni blessing kubwa sana kwangu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nashukuru watu wote ambao wanisupport. Hata wewe unachokifanya ni support kubwa sana. Kuna watu hawanifahamu, kwa kupitia hichi kipindi wanaweza wakanifahamu. Ukiwa msanii sio kama kila mtu anakujua na kila mtu anakufuatilia. Wengine wanakuona tu lakini hawajawahi kukufuatilia kimuziki wako. Lakini vitu kama hivi vinakupush msanii. Lakini pia nishukuru pia management yangu na watu ambao wanapush sana kazi zangu, wanahakikisha kuona Kayumba atafika sehemu. So ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa, tukiachana na mziki tuje kwenye maisha halisi. Kayumba hatumuoni sana zile skendo za madem na nini, anatoka na nani, kwa nini? Ilitokeaga ile moja ile ya Irene UWOYA, alafu mwenyewe ukaizima kidesign fulani. Ulisemaga ni nani yule? Irene UWOYA ulisema ni nani mzee?
Yule ni mshikaji tu.
Mshikaji.
Hivyo.
Ulipoteaga lakini mtaani ukawa uonekane, watu wakasema Irene UWOYA kamfungia bwana yule.
Mimi sijawahi kupotea mtaani. Mimi mtaa ambao nilikuwa nakaa, nilikuwa naonekana kila siku.
Ah bwana, tulipata story zako. Ulikaa ndani miezi mitatu.
Hamna kitu kama hiko, hamna kitu kama hiko.
Kwa yule ni mshikaji alikuwa.
Tunaonana, tunapiga story, narudi kwangu, narudi kwake hivyo.
Ile iliyotokea ilikuathiri kwa namna gani kwa upande wako wewe na Irene? Na unasema alikuwa ni mshikaji wako.
Mimi kiupande wangu haikuniathiri chochote.
Okay.
Sijajua kiupande wake, lakini mimi kiupande wangu mimi haikuniathiri chochote kwa sababu haikuwa hivyo watu walivyokuwa wanaongea. So nilikuwa ninaona
Na bullshit tu.
hawana mambo ya kuongea. Unajua mtu ukiwa msanii ambaye huna vitu hivyo, alafu ikatokea upo karibu na watu fulani, lazima watu watatafuta yani chokochoko ili mradi na wewe pia uwe katika vitu hivyo. So niliona ni sio mbaya kuzungumziwa. Hakuna mtu ambaye anaishi bila kuzungumziwa. Mimi nilichukulia kawaida tu.
Moja kati ya wasanii ambao wametoka BSS na maanisha Bongo Star Search ni wasanii wengi, lakini Kayumba bado ameendelea kustill, yani kudumu kwa muda mrefu mpaka sasa hivi watu wanakufuatilia, tofauti na wasanii wengine ambao wametoka BSS. Unafikiri ni kwa nini Kayumba amestick, amekaa kwenye uimara tofauti na wasanii wengine?
Niseme baraka tu ya Mwenyezi Mungu kaamua. Sio kama mimi naimba sana. Sio kama mimi nina kitu kikubwa sana zaidi ya wenzangu. Hamna, ni baraka lakini pia na juhudi.
Okay.
Mimi nikwambie kitu, mimi nafanya sana kazi.
Okay.
Yaani muda mchache sana nakuwa muda wa kupumzika. Na napenda sana game. Kwa hiyo nikiwa hapa nimetulia na play game, lakini yani muda mwingi nakuwa ni mtu ambaye wa harakati za studio huku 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 mradi kuhakikisha mzigo wangu unafika sehemu. Naweza hiyo ikawa inachangia pia.
Yeah.
Lakini pia Mwenyezi Mungu ameamua. Unaweza ukawa na juhudi, ukawa una force sana lakini usifike sehemu. Watu wengi mbona wapo, hata wasanii ambao hawajatoka katika mashindano wana force, wanapambana lakini hawafiki sehemu. Mwenyezi Mungu tu mwenyewe na dua nyingi. Yeah.
Moja kati ya ngoma ambayo ilikupa umaarufu mkubwa sana kwenye BSS, uliperform na uliperform mbele ya msanii Diamond Platnumz, na ni moja kati ya mtu ambaye ali appreciate sana. Sasa hivi ukaribu wako na Diamond upoje?
Ni brother. Yeah, ni mtu ambaye ninamrespect kwa sababu ameona safari yangu ya muziki mpaka hapa nilipofika. Na naamini ni mtu ambaye anasikiza pia kazi zangu sana. Yeah, kwa ni brother. Yaani ni mtu ambaye panapohitajika kumsupport na msupport, na nafikiri naye pia anapoona mdogo wangu hapa nitakuwa nimsupport na anisupport.
Juzi kulikuwa kuna tuzo hapa za BET ambazo Diamond alishiriki kule na wasanii mbalimbali, lakini alibahatika kuchukua Burna Boy kutoka Nigeria. Lakini kuna watu wameonekana kufurahishwa na hichi ambacho kinaonyesha kwamba msanii Diamond Platnumz kukosa tuzo kwao ni furaha, wakati tulikuwa tunajua ni mtu ambaye ameenda kuliwakilisha taifa. Ukiwa kama msanii ambaye unamtazama Diamond na ni brother kama ambavyo umezungumza, hawa watu ambao wanafanya haya unafikiri wako sahihi kwa upande gani?
Kila mtu unajua huwezi kumignore kila mtu. Yaani mimi nachoamini, wewe unachokiamini wewe sio nachokiamini mimi. Unaelewa? Unachokipenda wewe huwezi kuniforce mimi nikipende. Kwa hiyo kila mtu anapenda kitu chake na kila mtu ana focus katika anachokiamini, unaelewa? Kwa hiyo lakini inapofika wakati wa kusapotiana kama nchi kumsupport mtu kwenda katika jambo fulani, tu support. Lakini mimi siwezi kusema nimependezwa sana na lile swala, siwezi kusema pia sijapendezwa sana kwa sababu yani mimi nipo katikati.
Upo katikati.
Unaelewa?
Huku sawa huku sawa.
Mimi vyovyote sawa mzee wangu. Ili mradi angepata tuzo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na tungefika yani unajua anapopata tuzo mfano so Diamond mfano hata Alikiba, mfano hata Harmonize angepata tuzo. Kapata tuzo Harmonize kutoka nchi gani? Tanzania. Okay, Tanzania kumbe kuna wasanii, wataangalia pia wasanii wengine ambao wapo huku, unaelewa?
Ndio.
So ni ingekuwa nafasi fulani ya kutufikisha pia sehemu pakubwa zaidi, lakini sio mbaya kwa sababu ameingia katika watu ambao ametajwa katika watu ambao wanafanya vizuri. So naamini anaweza akapata au akapata pia msanii mwingine, ni kheri tu.
Sawa, kupitia ukurasa wa legendari maarufu sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Zeddy Anto, alishawahi kuposti kwenye peji yake ya Instagram na kuandika toka Bongo Flava mpaka Fitina Flava, na akazungumza kwamba hii inatokana na baadhi ya wasanii kuwa wafitinishaji, kuwa wanafiki. Kwa upande wako ni tukio gani ambalo lilishakukuta ukiwa ndani ya game ambalo huwezi kulisahau na lilifanywa na msanii mwenzio? Yaani uka feel bad ukasema, kwa nini huyu mwamba ananifanyia hivi wakati na mimi mwenyewe natafuta ugali na nini? Tukio gani na ilikuwaje na ni nani? Ama unaweza kumtaja ama usimtaje vile vile.
Mimi ninachokiamini katika maisha na katika safari yoyote ambayo mtu anatamani kufika sehemu, ukiona unapigwa vita sana, ujue una kitu.
Ndio.
Lakini pia ukiona upigwi vita wewe unaenda enda tu, yaani wewe jiulize kama, kwa nini imekuwaje? Unajua inabidi ujiulize vizuri. Kwa hiyo changamoto katika muziki zipo sana sana. Na nikisema
Tutajie moja. Nitajie moja ambayo huwezi kuisahau.
nitaje changamoto hapa nitasema zingi. Yaani naweza kusema ndogo afu nikaiacha kubwa zaidi.
Haya, hebu tuambie.
Kwa sababu mimi kila siku napata changamoto.
Tuambie hizo ndani ya ukiachana na tuambie hata kwa uchache tu. Labda ushakuzimiwa ngoma sehemu,
Yaani zipo media ambazo zilikuwa ni yani ya kabisa.
hazipigi mziki.
Yaani zipo.
Kwa upande wa wasanii
Lakini kwa upande wa wasanii sio kila mtu atakupenda. Yaani unajua mimi naamini sio kila mtu. Yaani unafanya kazi lakini sio kila mtu atakupenda wewe, kila mtu atafanya yani kwamba Kayumba ni. Hata mtu mwingine anapenda kazi zako lakini yani kwamba anaweza pia akakukubali lakini asikuoneshe.
hakukubali.
Yaani unajua kwa uwezi ukasema mfano anikubali, mfano anikubali. Anaweza mtu akakuonesha anakukubali kumbe ndo anakuchukia vibaya mno. Unaelewa? So ipo hivyo.
Nigeria, okay.
Na Cha muhimu na cha msingi utakuwa ujue kabisa wapi unataka kufika. Na watu ambao unaona kabisa wanakusogeza pembeni, inabidi uzidishe juhudi wa kuone huyu tunamsogeza pembeni lakini yani unajua yani mtu tunamsogeza lakini mbona kama bado yupo, basi baridi tu. Unajua tu kwa ubidi ufoka, yani ubidi uforce iwe hivyo. Yani ndio muziki wetu wa bongo, yani inabidi uforce. Usipoforce
Diamond ameweka milioni 500, Harmonize ameweka milioni 500, uende kwenye lebo moja wapo hapo, utaenda ipi mzee?
Mimi sitoenda lebo yoyote.
Ah, mzee utamani kwenda WCB? Konde Gang.
Sitoenda lebo yoyote, lakini pia mimi na uongozi wangu. Naamini pia yani mimi nachokiamini kwamba wapo wasanii ambao wapo katika lebo hizo wanatamani kuwa kama mimi.
Yaani wewe mwenyewe una feel kuwa kwenda Okay. Unatamani kuwa kama wewe.
Mimi naamini yani wapo wasanii ambao wapo katika hizo lebo wanatamani kuwa kama mimi.
Kiuwezo.
So kila kitu, uhuru na kila kitu.
Yaani kwa maana Okay.
Unajua mimi nina mipango yangu na vitu ambavyo navifocus kufanya.
Ah.
Na naamini baada ya mwaka mmoja, miaka miwili utaona na utakuja kuniambia yes. So mimi naamini katika hilo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema watu wengi ambao walikuwa wapo kwenye hizi lebo hawana uhuru.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo. Nimesema naamini katika wasanii wengi ambao katika lebo hizo kubwa ninazozungumzia wanatamani kuwa kama mimi.
Tutaona siku moja Kayumba akiwa kwenye lebo yake, amefungua na lebo yake.
Inshallah.
Utakuwa na wasanii wako.
Na nitakuita.
Unafikiri ukiwa na lebo yako ni kitu gani kikubwa ambacho utakipa kipaumbele, ambacho kuna hizi lebo mbili kubwa, amini tatu, King Music pamoja Konde Gang, WCB hakipo, unatamani wewe kuja kuleta cha tofauti?
Hapa nilipo nipo katika kujifunza.
Okay.
Na najifunza pia kupitia hizo lebo. Ninaangalia wanafanya nini, wana focus katika nini, nini kibaya nikiache, nini kizuri nikifuate. Kwa hiyo nitapokuwa sasa nitapokuja na kitu changu, nafikiri watu wataona nini nitachoongeza. Yeah.
Mapenzi yana nafasi gani kwenye maisha yako?
Mimi mapenzi yana nafasi kubwa sana. Yaani mimi naweza kukuambia kitu fulani ukashangaa. Yaani mimi nikivurugwa na mpenzi wangu siwezi kufanya jambo lolote.
Mpenzi wako akikuvuruga.
Kabisa.
Ah? Mapenzi yanakuchanganya kabisa.
Kabisa, mimi ananichanganya. Mimi napenda sana.
Umeachwa sana mzee.
Alafu sio mara ya kwanza kuzungumza, mimi napenda mimi
Ukipenda umependa.
yaani mimi napenda sana, napenda mpaka na nyanga nyanga yani. Ndio maana hata nyimbo zangu nyingi sana ambazo nazisikia zinaingia sana katika mapenzi.
Ndio. Umeachwa mara ngapi? Ile kuachwa yani demo akwambia mimi na wewe basi.
Dada, mimi nimeachwa.
Umeachwa mzee.
Nimeachwa sana. Nimeachwa lakini pia nimeacha. Nimeumizwa lakini pia nimeumiza. Yaani vitu mimi nimepitia.
Uko kuna mahusiano sasa hivi?
Hasa nipo kwenye mahusiano.
Ah, mtu uliokuwa naye vipi? Hakuchanganyi changanyi?
Kuchanganyana kupo katika maisha lakini hivyo hivyo hivyo. Lakini vuruga ndio hivyo, mambo yanaenda ovyo. Kio sana wewe.
Mwanamke gani ambaye alikuumiza sana? Yaani ukikaa unasema mpaka ukazisi kupenda sasa mimi basi. Maana huyu mwanamke wao wanawake wataniua.
Yupo maarufu sana.
Maarufu.
Kabisa.
Nongoneze basi hata mimi si mwanao.
Ngoja nikuonyeshe.
Kumbe ndo huyo mzee.
Yupo. Lakini usimtaje bwana.
Simtaji bwana.
Ndio maisha. Ndio maisha.
Kwa hiyo mwanangu alikuumiza sana yeye.
Katika mapenzi unajua ukipenda mtu ambaye amekuzidi vitu fulani, lazima kuna changamoto upitie. Za kupanda mabodaboda kwenda usiku na nini.
Ukapagawa sana. Mzee.
Kawaida.
Kwea sana bwana bwana.
Sana.
Aisee bwana ni balaa. Kayumba, umekaa kimya pia toka uachie bomba na nini. Mashabiki zako labda wanatamani kufahamu ujio mpya wa kazi yako itakuwa lini?
Okay, tumeachia bomba, nashukuru Mwenyezi Mungu inafanya vizuri na watu wameipokea vizuri. Lakini nikwambie kitu kimoja, nakuja na EP.
Ha?
Nakuja na EP moja nzito sana ya mapenzi. Yaani mimi nakwambia ni sijui kama utakuja na EP kama hiyo.
Ha?
Sijui kama sijaona EP. Yaani mimi sijaona EP kama hiyo tu.
Inapikwa sasa hivi.
Hatari kabisa.
Inatarajiwa kuachiwa lini? Mwezi wa ngapi? Labda watu wajipange na nini?
Kuna watu tupo katika mazungumzo nao. Nafikiri tukishakuwa sawa tutaachia. Lakini pia kabla sijaachia EP kuna goma nitaliachia kabla hapa kati, kwa sababu ya watu wangu wa mtaani na vitu kama hivyo.
Hapa katikati kwa niaba ya mashabiki zako.
So nitaachia goma moja afu nitakuja kuachia EP.
Haya, wape neno moja mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Mimi nawapenda sana, waendelee kunisupport na vitu vingi sana ambavyo vinakuja mbele. So
Pole kwa kuumizwa na mpenzi wako huyo maarufu. Bwana, nilikuwa na Kayumba, moja kati ya msanii ambaye kiukweli anapendwa sana hususani na wadada. Wadada wanakuwa wanamkubali sana. Sijui ni kutokana na mfumo wa ngoma zake ambazo anaziimba ama ni vipi, mimi sielewi. Lakini niseme tu asante sana kwa yeye ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram, tunatumia Mbengo TV. Mimi jina langu ni KZ Mnyama, Mziwa Wise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania. Siku hizi wananiita Mkemia bwana, mtoto wa Uswahilini. Asante kwa kushow love, kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nyuma ya kamera Nyamwezi mmoja hivi wananio huko.